Nikiwapigia simu wasema tunakuja, tunakuja tu. Mi nikasense hawa watu ni kama wako na ATM yangu. Nikapigia customer care. Nikamwambia please, nimepoteza account na nina suspect iko na my friends, please hold my account. After kuambia hivyo, wakaniambia washafanya transactions na washa swipe. Yeah, it's so painful, mazi, it's so painful.
Mkiambiwa kwamba mkifika Kenya tulieni, Mwende mkafanye kile kitu chenye mmeamua kufanya, then ndo mwanze mambo yenu mengine. Sikieni, sikieni guys, sikieni. Kwa kweli huu msichana mi tokea tangu jana ananihuzunisha roho yangu. Hebu angalia hiyo miaka yote yenye amespend in Gulf, sahii amefika Kenya, she have nothing. Kwa sababu gani? Alienda akashikana na marafiki, wakaenda wakafanya chenye wanafanya ha? Ni ile system ya kwamba nakuja nisubirini kwa airport. Mwanadada akasubiriwa guys, kusubiriwa hata hakufika kwao. Huyu msichana hakufika kwao. Mi nimekuwa nikiangalia video zake TikTok akitupostia nimefika, ako kwa airport, amechukuliwa hivi hivi. Mi basi nikajua, nasema ah, bora mtu ushatoka Gulf salama, ushafika Kenya salama, hiyo ndo yenye sisi huwa tunaomba. Lakini uwe hata siku mbili tatu hazijaisha, asharudi tena hapa kulia guys. Kwa kweli inahuzunisha. Na halafu nijiulize, niwaulize, kwani mtu huwa anaweza akatoa pesa zako without pini? Ama msichana kuna vile venye aliwekewa akalewa akataja hata pini yake ya akaunti yake? Kwa sababu ukisikiliza Nyako pia hapo napo anasema Dalvin alikosea nini? Guys, Dalvin ni de mwingine mwenye ako hapo upande wa pili eh? Alioshwa pesa zake zote na yuko hapa hapa Gulf. Na M-Pesa pesa zake aliziweka kwa M-Pesa, pesa zikaenda na laini pia ikafungwa, kwa sababu walijua tu wakiacha hiyo laini atafuatilia. Guys, pesa zilienda hivyo za Dalvin 500 and something 100,000 zenye alikuwa nyingine amechangiwa ajengee mamake nyumba, zilienda hivyo zote, na tena laini ikafungwa. Mi nikadhani pengine ai, hii inaweza kuwa pengine ni jokes. Guys, iko serious, iko serious. Nyinyi mnaopenda kuweka pesa kwa maempesa zenu eh? Najua kuna wale wenye walipotoka Kenya hawakufungua account, mnaamini sana mambo ya M-Shwari. Guys, kuweni makini, kuweni makini. Huyo msichana mimi nilimuonea tu imani venye alioshwa hivyo. Pesa ilikuwa kwa M-Pesa na ikaenda hivyo, ilikuwa kwa M-Shwari na ilienda hivyo, na mpaka laini pia nayo kufungwa. Msiamini sana hizi mambo za M-Pesa, za ma-M-Pesa msiziamini sana guys. Yaani unaimagine umestruggle hii kazi ya huku vile venye huwa ni ngumu, hii kazi ya huku vile venye huwa inatoa machozi, unang'ang'ana, unaweka pesa kwa akaunti yako, unasema kwamba iko safe eh? Kuliko kwa mikono ya hawa Yahudi, unasema ikiwa hapa iko safe, alafu unapata pesa ndio imeenda hivyo, imekunywa maji hivyo. Mimi sinaweza kuwa mwendawazimu kwa siku moja guys. 550 100,000 we We zikaenda hivyo. Sasa huyu naye huyu sasa za kwake hata hakudhulumiwa. Huyu wakati alipoenda Kenya, huyu mwanadada alienda ATM yake ilichukuliwa. Niliwaambia guys, wakati unafungua account usiwahi weka miaka yako ya kuzaliwa kuwa pini yako. Watu wengi huwa wanakuanga na huo ujinga.
Mtu anaweka namba miaka yake ya kuzaliwa, anasema siwezi kusahau kwa sababu hiyo ndio miaka yenye nimezaliwa. Wewe, mtu anachukua ATM na anaenda na guess na anaramba kila kitu na anabeba na anazituma kwa akaunti yake. Nasikia venye analia anasema nini? Wakati nilipopigia polisi kuambia kwamba akaunti yangu imechukuliwa, naomba muistop. Polisi walimwambia nini? Already washa sweep pesa zote zilizoko kwa akaunti hiyo. Yani hiyo miaka yote aliyong'ang'ana yote imeenda bure. Hata at least za kuenda kununua chupi hapo Gikomba za kujifurahisha kichupi mpya hana, zote. Kuna binadamu wako na maroho magumu nyinyi. Niliwaambia kuna binadamu watakuja katika maisha yenu kujifanya ni marafiki, lakini ni mahadui wenye wamekuja kuwamaliza nyinyi. Guys, kuweni makini. Sasa saa hii utajifili aje? Ulienda nyumbani hata haujawahi hata kuenda kuona watoto wako, hukuenda hata kuiona familia yako, eh? Haukuwahi kuenda hata kuona waliokuzunguka kwamba basi pia mimi nami nimefika salama, nimerudi salama, ninamshukuru Mungu. Haukuwahi hata kuenda kuwaona. Saa hii umedungwa kidole, kimeingia chote, wakakitoa ukakinusa wewe, utaambia nini? Hata utaanzia wapi? Tuambiane tu kweli. Guys, kwenda kuspend your time and your family is better. Better. Hii story ya kwamba mimi nikirudi huku siwezi hata kwenda kuwaona juu kuna wachawi nitarogwa. Wewe ulilelewa hapo tokea tangu wewe ni mtoto mdogo mpaka sasa umekuwa mtu mzima, hujauawa. Lakini kwa sababu pesa vyako vya Gulf ulivyokuja kuvitafuta sasa hivi utauawa. Haya ndo hiki basi, kisha mramba, kisha mkula. ATM yake ikarambwa yote. Yaani ni imagine mimi vile naamkanga saa zingine 5 nafanya kazi, sitopumzika riziki mpaka 6, alafu pesa yangu ikuje iende hivi. We naweza kuwa mwendawazimu. Huyo akona roho, huyo analia, maana mimi naona sidhani kama machozi angetoka. Ningekuwa mwendawazimu hasa. Yaani alikuwa amepiga mahesabu, pengine nikifika hapo ndo nichukue hii nifanye hivi, nitoe pesa hii nifanye hivi, nitoe pesa hii nifanye hivi. Pesa isharambwa tena, imeenda kiroho safi. Ni pombe aliingishwa, ni dawa alipewa, akalala, hata hakujielewa, akaulizwa huyu hata alidungiziwa pombe kitu huyu, na akaropokwa tu, ATM yangu ni hii na hii na hii na hii na hii na hii, akasema mwenyewe mwenyewe. Haya, jitayarishe mama, urudi tena Gulf, maana ushapata lesoni saa hii. Naona time ingine utakapokuja tena huku Gulf kuhangaika, haya basi uzuri kwewe ulikuwa si Kipchoge, utarudi haraka. Haya, kama wewe utakuwa ni Kemboi, mambo ya kutafuta tena passport, urudi tena utafute sijui ndo nini, saa ngapi? Hizo zote zinahitaji pesa. Saa hii Kenya kutafuta passport inakuanga very very hard guys. Alafu kuwe hauna pesa hata ya kuhonga, ndo hivyo unahangaika. Agent nayo ndo hivyo, mambo mengine unajilipia, pesa utaitoa wapi? Pesa yote isha leo. Jamani, ona hii imekuwa funzo guys, tujifunze kupitia huyu mwanadada. Wakati unaenda Kenya, nenda kama mwizi, nenda tu kaione familia yako, uondoke ukafanye yale yenye starehe zifanye baada ya kwamba ushakamilisha malengo yako.